بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف حفظه الله: الأمر بطاعة السلطان. الأمر بطاعة السلطان وإكرامه وعدم الخروج عليه. Kuamrishwa kumtii kiongozi na kumkirimu kiongozi na kutotoka katika taa ya kiongozi. Al-amru bitaati sultan wa ikramihi wa adami al-khuruj alayhi. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale wenye kutawalia mambo yenu, yani viongozi. Mtiini Allah, mtiini mtume na pia muwatii wale viongozi wenu. Aya inaamrisha taa, kumtii Allah, na pia aya inaamrisha kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye aya inaamrisha kuwatii viongozi. Itakuja huku mbele kwamba kuwatii fi ghairi maasiya, kuwatii katika isiyokuwa maasiya. Kama wataamrisha maasi ya viongozi hawa, hapo hakuna kuwatii, hapo ni kuasi ikiwa wataamrisha maasiya. Lakini kama hawaamrishi maasiya, ni mambo ya kawaida tu ya kiserikali serikali, watiini, mfuate, mtekeleze amri zao. Qala sallallahu alaihi wasallam, kuthibitisha aqida hii, qala sallallahu alaihi wasallam: man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man asani faqad asa Allah, wa man yuti'i al-amira faqad ata'ani, wa man ya'si al-amira faqad asani, wa innamal imamu junnah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunitii mimi ndiyo amemtii Allah, na mwenye kuniasi mimi ndiyo amemwasi Allah. Wa man yuti'il amira faqad ata'ani, na mwenye kumtii amir kiongozi ndiyo amenitii mimi. Wa man ya'sil amira faqad asani, na mwenye kumwasi kiongozi ndiyo ameniasi mimi. Wa innamal imamu junna, hakika imamu ni junna, hakuna vingine. Imamu ni junna, imamu ni ngao. Aljunna ay sutra, wal maana anna al-amira yustataru bihi fi iqamati al-hududi wastitbabi al-amni. Amiri yule kiongozi hustiriwa kupitia yeye kwa kusimamisha hadi. Yeye ndiye mwenye amri ya kutekelezwa hadi, hadi ya mwizi kwamba akatwe mkono, hadi ya mzinifu apigwe mawe kama ni muhsan, kama si muhsan apigwe viboko, atolewe katika mji. Ni yeye ndiye mwenye amri hizo. Wastidbabil amni, na pia kupangilia usalama. Yeye ndiye anayeangalia usalama, hawa askari wanapelekwa wapi kwa ajili ya kulinda usalama, kuweka usalama katika mahali, ni yeye. Ndio maana wa innamal imamu junda, junna, kiongozi ni junna, ni stara, ni ngao. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume sallam inatilia ni kama aya ya Allah hii iliyopita, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Kwa Mtume anasema mwenye kunitii mimi ndio amemtii Allah. Man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, wa man asani, mwenye kuniasi mimi ndio amemwasi Allah, na mwenye kumtii kiongozi ndio amenitii mimi na ndio amemtii Allah. Wa man ya'si al-amira faqad asani, mwenye kumwasi kiongozi ndio ameniasi mimi na ndio amemwasi Allah. Wa innamal imamu junna. Qala sallallahu alayhi wasallam, yakunu umara'u talinu lahumul julud wala tatma'innu ilayhimul qulub, thumma yakunu umara'u tashma'izzu minhu alqulub wa taqsha'irru minhu aljulud. Faqala rajulun ya rasul Allah afala nuqatiluhum? Qala la, ma aqamu as-salah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yakunu umarau, kutakuwepo na viongozi, talinu lahumul juludu, ngozi zitakuwa laini kwao, wala tatmainnu ilayhimul qulub, na nyoyo hazitatulizana kwa viongozi hao. Thumma yakunu umarau, kisha watakuwepo viongozi wengine, tashmaizu minhu alqulubu, nyoyo zinachukia, zinawachukia hao, watakshairu minhu aljuludu, ngozi nazo zinatetemeka, hazitulizani. Faqala rajulun ya rasul Allah afala nuqatiluhum, kwa nini mbona hatupigani nao hao viongozi hao? Qala la, Mtume akasema hapana, ma aqamu sala, muda wa kwamba wanatekeleza sala, msipigane nao wala msitoke katika toa yao viongozi hao. Viongozi hao muda wa kwamba wanasali bado hao ni Waislamu, mnatakiwa muwe chini ya toa yao, hata kama ni madhalim, hata kama wafanya maasiya, hata kama waleta miziki sijui wakafanya nini, la, ma aqamu salah, muda wa kwamba watekeleza sala, nyinyi kuweni katika toa yao, msitoke katika toa. Hadithi hizi ziko wazi ya kwamba Waislamu wanatakiwa wawe chini ya taa ya viongozi wao muda wa kama wanatekeleza sala. Ni viongozi wa Waislamu hao, ni Waislamu, hawajakuwa makafiri, na hata kama ni makafiri hawana uwezo wa kuwaondoa, wawe katika chini, wawe chini ya taa yao muda wa kwamba hawaamrishi maasi, hawaamrishi maasi. Hiyo miziki inayoletwa huko Saudia, watu watolewa majumbani, nendeni, tokeni, tokeni mwende kwenye mziki. Nani aliyefanya hivyo? Si watu wenyewe waovu wanaokwenda kwenye miziki, lakini watu wasiotaka miziki wako katika nyumba zao wanafanya ibada zao. Sasa watu mjini, oh, aleta miziki, nchi ile haikuwa vile. Ehe, kawatoa watu katika majumba na mabunduki, tokeni jamani mkacheze mziki, tokeni. Watu wenyewe ndio waovu wanaotoka ukienda kwenye miziki. Hapa si miziki yapigwa hapa, si miziki yapigwa hapa. Kuna mtu mmoja alikwenda hapa katika nyinyi wanafunzi, au yupo mchezaji za vichwa saa nyingine? Hakuna. Unaona? An Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qulna ya Rasul Allah la nas'aluka an ta'ati man ittaqa walakin man fa'ala wa fa'ala fadhakara ash-sharra faqala sallallahu alayhi wasallam ittaqullaha wasma'u wa ati'u. Imepokewa na Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu anasema tulimwambia Mtume, ya Rasulullah, la nas'aluka an ta'ati man ittaqa, hatukuulizi kuhusu taa ya man ittaqa, mwenye kufanya takwa, hatuulizi taa ya yule mwenye takwa katika viongozi. Walakin man fa'ala wa fa'ala, lakini yule kiongozi aliyefanya kadha akafanya kadha, fadhakara sharra, akataja mambo ya shari aliyofanya kiongozi huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ittaqullaha wasma'u wa ati'u, mcheni Allah, msikilizeni kiongozi huo na mumtii, pamoja na hao aliyofanya, akafanya dhulma, akaiba, akafanya nyinyi msikilizeni na mumtii tu, si madhambi ni yake yeye, madhambi ni yake yeye. Nyinyi yahusu nini kwamba amefanya kadha, amefanya kadha, akafanya shari, kiongozi mlevi, kiongozi mwizi, kiongozi acheza mziki, mwacheni acheze. Ittaqullaha wasma'u wa ati'u. Qala sallallahu alaihi wasallam in ummira alaykum 'abdun habashiyun mujadda'un fasma'u wa ati'u ma qadakum bikitabillah. Akiwekwa kiongozi mtumwa wa Kihabeshi mwenye kukatwa pua, pia sikilizeni, msikieni na mumtii ma qadakum bikitabillah, muda wa kwamba anakuongozeni kwa kitabu cha Allah. Ma qadakum bikitabillah, muda wa kwamba anakuongozeni kwa kitabu cha Allah, hata kama ni mtumwa aliyekatwa pua, hivyo hivyo ni kiongozi, msikilizeni mumtii. Hadithi hizi zote hizi makhawariji waziona hizi, wazijua, wazisoma, lakini hawataki kufuata. Qala sallallahu alayhi wasallam man akrama sultana Allahi tabaraka wa taala fi dunya akramahu Allahu yawma alqiyama Wa man ahana sultana Allahi tabaraka wa taala fi dunya ahanahu Allahu yawma alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kumkirimu akamtukuza kiongozi wa Allah tabaraka wa taala hapa duniani, akramahu Allahu yawma alqiyama, na Allah atamtukuza siku ya kiyama. Anayemtukuza kiongozi wa Allah hapa duniani, akramahu Allahu yawma alqiyama. Wa man ahana sultana Allahi tabaraka wa taala fi dunya, na mwenye kumkwaza kiongozi wa Allah tabaraka wa taala hapa duniani, ahanahu Allahu yawma alqiyama, na Allah naye atakwenda kumkwaza siku ya kiyama. Heshima, heshima kwa viongozi. Hadithi inaeleza heshima, wawaheshimu watu, wawaheshimu viongozi. Qala sallallahu alayhi wasallam, khamsun man fa'ala wahidatan minhunna kana dhaminan ala Allahi azza wa jalla, man dakhala ala imamihi yuridu ta'zirahu wa tawqirahu. Mambo matano anayefanya moja katika hayo, kana dhaminan ala Allahi azza wa jalla, anakuwa ni mdhaminiwa wa Allah azza wa jalla. Mwenye kuingia kwa imamu wake, kiongozi wake, yuridu ta'zirahu wa tawqirah, anakusudia kumuadhimisha na kumuheshimu. Anaingia kwa kiongozi wake, yuridu ta'zirahu wa tawqirah, anakusudia kumuadhimisha kiongozi huyo na kumuheshimu kiongozi huyo. Qala sallallahu alaihi wasallam, isma' wa ati' fi usrika wa yusrik wa manshatika wa makrahik wa atharatin alayka wa in akalu malak wa dharabu dhahrak. Isma' wa ati' fi usrika wa yusrika, sikiliza, msikilize au wasikilize viongozi na uwatii katika amri zao. Fi usrika wa yusrika, katika uzito wako na wepesi wako. Fi usrika wa yusrika, katika ukwasi wako na pia uwezo wako, sawa ni maskini, sawa ni tajiri, sawa ni fakiri. Wa manshatika wa makrahika, na katika furaha yako na katika kuchukia kwako. Ukiwa una furaha msikilize na umtii kiongozi, ukiwa umechukia msikilize kiongozi na umtii. Wa atharatin alaika, pia katika athra, kwamba amehitari jambo mali akaichukua dhidi yako. Kuna mali ya Waislamu ilikuwa igawanywe, akachukua kiongozi huyo, pia hivyo hivyo msikilize na umtii. Wa in akalu malaka, hata wakila viongozi hao mali yako, wadharabu dhahraka, wakapiga mgongo wako, hivyo hivyo sikiliza na uwatii, usitoke katika taa yao. Hii hadithi ndio imeweka wazi zaidi. Hadithi hii ndio imeweka wazi zaidi kwamba hata wakichukua mali yako dhulman, una shamba lako, wakachukua mazao yote, una mali yako wakachukua dola zako zote, ulikuwa na madola mamilioni ya madola, wakazichukua viongozi, sikiliza tu watii. Si wao Allah subhanahu wa ta'ala awaona. Haina haja kutoa katika taa au ukatangaza tena kwa magazeti na maredio. Wewe wasikilize na uwatii tu. Mmechukua mali haya, mtakwenda ona huko siku ya kiyama. Wewe fanya ibada zako. Ndivyo anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu madhara ya kutoka katika toa yao ni makubwa kuliko hayo maslahi unaoona kwamba utapata. Wa in akalu malak wa dharabu dhahraka, hata wakila mali yako, mali zako, hata wakipiga mgongo wako, wakikuchapa, hivyo hivyo wasikilize na uwatii tu. Uislamu huu sahihi ndivyo unavyotufundisha. Kinyume cha haya sasa, mtu akifuata isiyokuwa maneno ya Mtume sallam, huyu sasa anapotea. Akifuata mtu kinyume cha maneno, sasa bwana itakuwaje bwana? Itakuwaje nimedhulumiwa, nimechapwa bila sababu yote, itakuwaje? Hakuna cha itakuwaje. Haya ni mafundisho ya Mtume sallam, ndiyo mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima kufuata mafundisho haya, vinginevyo ni upotevu. Ukiacha mafundisho ya Mtume tayari unakwenda kupotea, unaingia katika uhawarij. Tutaka haki zetu, haki zetu. Hao kina Usama bin Laden walikuwa wakijua hadithi hizi, kwani hawajui?
Wajua basi tu upotevu wao, piga watu mabomu, kuwaua Waislamu bure tu. Akapata faida gani Usama? Akapata faida gani? Hakuna faida yoyote isipokuwa Waislamu wamenyanyaswa baada yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, man faraqa aljamaa wastadhalla alimara laqiya Allah azza wa jalla wala wajha lahu indah, wa fi riwaya wala hujjata lahu. Mwenye kufarik jamaa akaachana na kundi moja la Waislamu akadhalilisha uongozi, laqiya Allah azza wa jalla, atakutana na Allah azza wa jalla, wala wajha lahu indahu, wala hana wajhi yoyote kwa Allah, wala hujjata lahu, wala hana hoja yoyote. Amefarik jamaa, kundi moja la Waislamu, akaenda katika ukhawarij, akawacha jamaa, akaudhalilisha uongozi wa utawala. Huyu laqiya Allah azza wa jalla wala wajha lahu indah, wa fi riwaya wala hujjata lahu, hana hoja yoyote, hana hoja yoyote. Hakuna hoja hata moja, la ya Qur'an wala sunna wala kalamu salaf, kwamba unaweza kutoka katika jamaa au ukawaasi viongozi. Jambo la kuwaasi viongozi ni jambo la kijahilia. Watu wa kijahilia walikuwa wakiwaasi viongozi wao, waona ndio izi, ndio utukufu. Umekuja Uislamu umeondosha jambo hilo la kuasi viongozi. Sasa hivi ni kuwatii viongozi na kusikiliza amri zao. Ikiwa wataamrisha mambo ya maasi, hapo hakuna kuwasikiliza wala kuwatii. Lakini vinginevyo hawaamrishi maasi, wajibu wetu ni kuwasikiliza. Hakuna corona sasa hivi, rais asema kafyu ianze saa 1 ya usiku, tufuata amri hiyo. Hakuna corona, hakuna corona, ndio hakuna corona, lakini mimi nimeamrisha, rais anasema nimeamrisha mimi kafyu ianze tena kuanzia saa 1 tena sio saa 4. Tufuata amri yake, ni kiongozi, hatumpingi wala hatumuasi. Ndio hadithi zinavyoonyesha hivyo. Mmenielewa? Lakini watu kutoka mabarabarani, haitakuwaje bwana? Mbona nchi nyingine mpaka saa 10 za usiku watu watembea mabarabarani, nchi hii tu ndio saa 1. Ni kiongozi huu, lazima tumfuate, tumtii, tumsikilize. Lakini makhawarij watapigana humu mjini. Kwa nini watu wamfuata rais? Ndiyo, ni rais, ni kiongozi huyu. قال سويد بن غفلة قال لي عمر بن الخطاب رضي الله عنه لعلك أن تخلف بعدي فأطع الإمام وإن كان عبدا حبشيا. Pengine wewe ukawekwa badali baada yangu, ukawa ni badali baada yangu, ukawa khalifa, mtii kiongozi hata kama ni mtumwa wa Kihabeshi. Wa in kana abdan habashiyan, hata kama ni mtumwa wa Kihabeshi. Wa in dhalamaka fasbir, hata akikudhulumu subiri. Wa in darabaka fasbir, hata akikupiga subiri. Wa in daaka ila amrin manqasa fi dinik faqul sam'an wa ta'a, hata akikulingania kwenye jambo ambalo ni upungufu katika dini yako, sema sam'an wa ta'a, dami duna dini wala tufariqul jamaa, damu yangu napigania, yani chini ya dini yangu, wala usifarik jamaa, kundi la Waislamu. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu anatoa wasia kwa huyu Suwaid ibn Ghafla. Yote haya kwamba watu wasiwache jamaa, watu wasiwache taa ya kiongozi, wasiache kumsikiliza kiongozi. Yote haya ni maslahi kwa Waislamu. Hakuna hata ufisadi kwa Waislamu, hakuna hata madhara kwa Waislamu hapo, hakuna madhara. Yote haya ni maslahi kwa Waislamu. Ile ilipokuwa kuna corona siku zile, watu wanasali mbali mbali, social distance. Baadhi ya makhawarij walikuwa wakisema, swala gani hizo? Swala zenu hazisihi, muamrishwa tu kuswali mbali kwa mbali, mwafanyiwa kusudi. Alikuwa alisema kwamba swala haisihi watu wakiswali mbali mbali. Nani? Mwanachuoni gani? Mwanachuoni gani alisema kwamba watu wakiwa mbali mbali miguu haishikani, swala zao ni batila?
Hadithi gani na mwanachuoni gani aliyesema hivyo? Hakuna, ni wao tu makhawariji. Kwa mfano tuswali na wale jamaatu tablighi hapa, jamaatu tablighi wakiswali baina yetu hapa, nani anaweza kushika kugusa mguu wa mmoja katika wale jamaatu tablighi? Hakuna. Hata ukiupeleka yeye arudi peleka mbele, akimbia tu. Sasa swala isihi pale, yasihi. Qala Qatn Abil Haytham hadathana Abu Ghalib qala kuntu inda Abi Umama faqala lahu rajulun ara'aita qawla Allah ta'ala huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. Yeye ndio ambaye amekuteremshia kitabu. Katika kitabu hicho kuna ayat muhkamat, hizo ndio asli ya Qur'ani. Wa ukharu mutashabihat, nyingine zinatatiza. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna zaigh, kuna kupotoka kuacha haki, fayattabi'una ma tashabaha minhu, watafuata zile zinazotatiza, ibtighaa alfitna wa ibtighaa tawilihi. Qala man haulai, ni kina nani hawa? Qala humul khawarij, hawa ndio makhawarij. Thumma qala alayka bisawadi al-a'zam, jilazimishe kufuata as-sawadi al-a'zam al-jamaa. Al-jamaa ndio as-sawadu al-a'zam, ndio al-firqatu an-najia, ndio taifatu al-mansura, as-sawadu al-a'zam. Qultu qad ta'lamu ma fihim, qad ta'lamu ma fihim. Faqala alayhim ma humilu wa alaykum ma humiltum wa ati'u tahtadu. Nikamwambia qad ta'lamu ma fihim, wewe unajua yaliyo kwao hawa viongozi, unajua madhara na mambo yaliyo kwao hawa viongozi. Akamwambia alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, wao wana mambo waliokalifishwa na nyinyi nayo, na nyinyi mna mambo nayo mliokalifishwa. Alaihim ma humilu, wao viongozi wana mambo waliokalifishwa kwenu. Yapi? Uadilifu, kutoa dhulumu, kutoa karipia, kutoa nyanyasa raia. Haya ndio mambo ambao wamekalifishwa viongozi. Wa alaikum ma humiltum, na nyinyi nanyi mna mambo mmekalifishwa kwa viongozi. Yapi? Kuwasikiliza na kuwatii, kuwasikiliza viongozi na kuwatii. Akamalizia wa atiu tahtadu, watiini viongozi mtapata hidaya. Wa atiu tahtadu, watiini viongozi mtapata hidaya. وعن داود بن أبي الفرات رحمه الله قال حدثني أبو غالب أن أبا أمامة أخبره أن بني إسرائيل افترقت على 71 فرقة. Abu Umama alimuelezea kwamba Banu Israil walifarikiana vikundi 71. Wa hadhihi al-umma tazidu alaiha wahida, umma huu utazidi kikundi kimoja, kulluha fi nnar, vyote vikundi hivyo vyote vinakwenda motoni, illa sawada al-a'zam wa hiya al-jamaa, isipokuwa as-sawadu al-a'zam, na hii ndiyo jamaa. Qultu qad ta'lamu ma fi as-sawadi al-a'zam, unajua yaliyo katika hao jamaa as-sawadu al-a'zam. Wadhālika fi khilafati Abdul Malik ibn Marwan, na hilo katika ukhalifa wa Abdul Malik ibn Marwan. Faqala ama wallahi inni lakarihun li a'malikum, na apa kwa Allah mimi nachukia amali zao, walakin alaihim ma humilu wa alaykum ma humiltum was-sam'a wat-ta'atu khairun min al-fujuri wal-ma'siyah, lakini wao wana mambo ambao wamekalifishwa nayo na nyinyi mna mambo mliokalifishwa. Wasamu wat-ta'a, kuwasikiliza na kuwatii viongozi, khairum min alfujuri wal ma'siyah, ni bora kuliko uovu na kuliko maasiya. Wasamu wat-ta'a khairum min alfujuri wal ma'siyah, Kuwasikiliza na kuwatii viongozi ni bora kuliko uovu na kuliko maasiya. Naktafi bihadha al-athar. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.